Sasa hivi tunaelekea kwenye Christmas, lakini pia tunaelekea kwenye mwaka mpya. Jamii ya Watanzania na watu wengine tunasafiri kwenda majumbani, kwenda likizo, kwenda kushereheka pamoja na familia zetu baada ya kufanya kazi mwaka mzima. Juzi ilitokea tafrani kidogo ya Fastjet, lakini serikali imejipanga, imeshatatua. Jana tangazo lilitolewa na mkurugenzi wa udhibiti wa mambo ya anga TCAA, ameshatoa notice ili sasa Fastjet ifike mwisho, lakini amefanya hivyo kwa mujibu wa sheria. Alikuwa ameshapewa notice ya kujirekebisha, na mambo aliyopewa kujirekebisha ilikuwa ni mpaka Ijumaa ya wiki iliyopita, lakini tumefika mpaka Ijumaa alikuwa hajajirekebisha hata kitu kimoja. Kwa hiyo kwa mujibu wa sheria, jana Jumatatu amepewa notice ya siku 28 ambayo zikiisha atakuwa hayupo kwenye biashara hii ya kubeba abiria nchini kwetu. Na tayari management ya Air Tanzania Corporation Limited wameshaweka utaratibu wa usafiri. Kwa hiyo Watanzania hakuna atakayepata shida ya kusafiri kwa ndege. Tumejipanga. Tulichojipanga ni kwamba vile viwanja ambavyo vina taa usiku tutasafiri mpaka usiku. Vile ambavyo havina taa kama Songwe tutaongeza frequency ya ndege 2 mpaka 3, ili mradi tu kwamba mtu yoyote asikose kusafiri. Tumejipanga kwenda Kia, pia tutakwenda mpaka usiku. Upande wa Mwanza Dreamliner sasa kuanzia tarehe 20 itakuwa inaruka mara mbili, inaruka asubuhi na jioni kwa sababu wasafiri ni wengi. Kwa hiyo maeneo yote tutakuwa tumeyakava kwa maana ya wasafiri wa anga. Lakini pia nimeshaelekeza kwanza mapilot wote, ma hostess, hakuna mtu wa kwenda likizo. Aliyekuwa ameenda likizo tumemwambia arudi na amerudi, ili tuweze kuhudumia Watanzania katika hiki kipindi cha mwisho wa mwaka. Lakini nimeelekeza Sumatra mikoa yote, aliyekuwa likizo arudi, ili kukicha asubuhi ni kuangalia kwenda kwenye vituo vya mabasi, kwenda kuangalia jinsi ambavyo abiria wanakata tiketi, na sitarajii kuona mtu anaongeza bei, na tutajitahidi kuhakikisha kwamba hakuna anayebaki, na pale ambapo magari yatakuwa hayatoshi, sisi ni serikali tutajua jinsi ya kuongeza magari mengine ili abiria wote waweze kusafiri. Kwa hiyo niliona nitoe ujumbe kwa Watanzania wenzangu kwamba katika hiki kipindi wala hakuna haja ya kuwa na wasiwasi. Serikali imejipanga, inajua changamoto zilivyo, kwa hiyo tutashirikiana katika kuzitatua. Tunachoomba tu tuwe wa kweli. Asubuhi Sumatra watakuwa kwenye vituo vyote vya mabasi wakishirikiana na jeshi la polisi. Kwa hiyo kama kuna mtu atalanguliwa akikaa kimya ni shauri yake, lakini tukipata taarifa serikali itachukua hatua. Lakini ndugu zangu, asubuhi nilienda kukagua uwanja wa Songwe kuangalia ile njia ya kuruka na kutua ndege, haikujengwa vizuri kabisa. Na nimefanya hivyo makusudi kwa sababu mwezi huu tunapokea Airbus, na tulikuwa tumepanga kwamba lazima Airbus moja ianze kwenda Mbeya, na nina imani mpaka tarehe 15 Januari itakuwa imeshaanza kwenda. Lakini nimeenda kukagua ule uwanja, njia ya kuruka na kutua haikujengwa vizuri, haikujengwa vizuri kabisa. Lakini ndege zitaenda, zitakuwa zinatumia nusu uwanja. Upande mwingine sio mzuri, ni kuwa na waandishi wa habari wenzenu wamepiga picha, nafikiri wakirusha mtayaona. Lakini pia kulikuwa na terminal building haijakamilika. Kujengwa imejengwa jengo inaonekana iko vizuri, bado finishing. Lakini yule mkandarasi ambaye alikuwa anafanya kazi hiyo ndio tuko kwenye hatua tuweze kumalizana naye salama atoke. Lakini nishukuru tu kwamba mhandisi mshauri aliyekuwa anasimamia ujenzi alikataa kumlipa mkandarasi kwa kazi ambayo ni mbaya. Kwa ile runway haijalipwa, na yeye mwenyewe mkandarasi amekubali kwamba ni kweli nimejenga vibaya. Sasa hilo tunaliona. Bahati nzuri nina management hapa, ninayo management hapa na wengine mko miaka mingi.
Lakini tunasema kwa nini tufikie hiyo hatua? Unaona sasa hivi sasa tusingefanya maarifa ya kuwa na hizi Bombardier, wale wasafiri wa Mbeya ambao sasa hivi wameshazoea ndege. Maana yake Fast Jet ilikuwa inabeba abiria zaidi ya 100, lakini bado tulikuwa tunapeleka na Bombardier abiria 76, na bado abiria wanabaki. Na kwenye ATCL, lakini pia na kwenye management ya viwanja, wananchi wanalalamika huduma sio nzuri. Sasa wakilalamika huduma sio nzuri, sisi tuna wajibu wa kujilinda. Wewe ni mfanyabiashara, mteja lazima umbembeleze. Sasa hivi atakaye mwananchi akilalamika, atakayejibu vibaya huyo ni naye namuondoa. Kwa sababu hivi viwanja vya ndege vimejengwa kwa kodi ya wananchi. Ndege zenyewe zimenunuliwa kwa kodi ya wananchi, ni mali yao. Sasa wanapokushauri, wanapolalamika, wewe pokea, alafu lifanyie kazi. Mimi nimetumiwa mameseji mengi sana kuhusu hapo, na wanawasema vibaya kwamba hamwezi. Hebu jitambueni. Hivi kila kitu lazima Mheshimiwa Rais aje atuagize, Waziri Mkuu aje atuagize, au waziri mwenyewe nije niwaagize nyie? Juzi wakati niko Mbeya nilikuwa nafungua kikao cha TANROADS, nilisema ndugu zangu, mimi sipendi Mheshimiwa Rais amtume waziri mkuu. Akishamtuma waziri mkuu maana yake mimi nimeshindwa kazi. Lakini namshukuru Mungu na baini mimi mwenyewe.